Idara ya usalama eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi imeonyesha kuwa huenda vijana wengi wa kiume eneo hilo wakaishia jela, kwani takwimu zinaonyesha wengi wakijihusisha na uhalifu.
Kwamba sasa uhalifu umekuwa mwingi sana. Sisi wote tumezaa hawa watoto tukiwa na lengo nzuri sana na hawa watoto wetu, lakini tutalelewa watoto ama tutalelea watoto kwenye jela ama kwenye mikono yetu wazazi? Ni sisi tunafaa tujiulize, hawa watoto wanadefailiwa na watu ambao wazidi kwa umri. Wengine ni wa familia karibu sana, wengine ni watoto wa shule.
Kwa mujibu wa OCPD wa Rabai David Kabiru, amedai kushuhudiwa ongezeko la visa vya ubakaji wa watoto wadogo, wengi wakishukiwa wakiwa ni vijana katika gredi ya 7 hadi 9.
So kwa saa hizi zile cases tunadili nazo zaidi ubakaji wa watoto wa kuanzia darasa la 4 kurudi chini na wako na watoto wa kuanzia class 7 na grade 7 na grade 8, grade 9. Kumaanisha kwamba hawa watoto wetu wa grade 7, grade 8, grade 9 vijana watasomea secondary kwa jela ama watasomea secondary. Kila mtu ako na ndoto nzuri kwa mtoto wake. Kila mtu anataka kuona mtoto anamaliza primary vizuri, anamaliza secondary vizuri, ana university, anaingia kama wale wengine kutafuta kazi na kujenga nchi.
Kulingana na afisa huyo, wazazi wametelekeza majukumu yao, jambo linalotishia hatma ya maisha ya watoto wao. Akizungumza huko Lugwe, Kabiru amedai kuwa visa vya ubakaji vinaripotiwa kila siku katika vituo vya polisi eneo hilo.
Ile wakati niliongea hapa tulikuwa tunapata kesi moja mbili ya defilement, ya ubakaji ya watoto wa chini wa miaka 12, 13, maybe wawili ama watatu kwa mwezi. Sasa imekuwa ni order is the order of the day.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa Rabai Joseph Lenkari amewapa changamoto wazee kutoa suluhu za tatizo la ardhi kwa kugawia watoto mapema. Kulingana na Lenkari, mizozo ya ardhi imepelekea wazee wengi kupoteza maisha kwa tuhuma za uchawi.
Sisi kama security ya Rabai, tukisikia tena mzee akufa, mtu wa miaka 75 ama 70 kwenda juu, hiyo familia yote wataandika statement na mtakula chakula ya serikali, kwa sababu nyinyi wote wazee wanafaa kuangaliwa kama watoto. Sasa nyinyi mmetelekeza huyo mzee, mmeamua kuwa yeye ni mchawi, na kama huyo mzee ni mchawi, ngoja boss, kama huyo mzee ni mchawi, si kila mtu amewachiwa kidogo kwa hiyo familia. Kwa hivyo hiyo familia nyinyi wote ni wachawi na ni lazima mshikwe. Tumeelewana? Wazee pia na wasi. Kama wewe ni mzee usilalie mashamba. Kama umefika miaka 70, wa shamba kulingana na vile unajua na vile familia itaka.
Hata hivyo, amesisitiza haja ya ushirikiano baina ya wananchi na idara za kiusalama kukabili visa vya uhalifu na kuimarisha amani mashinani.
Leo unajua hizi masherehe tulikuwa tukifanya, ile ripoti tu tunapata kidogo ni ya mheshimiwa MP. Hao wenzetu ambaye wanaitwa mheshimiwa MCA. Hii maneno ya kuelimisha wananchi tungekuwa wote, lakini hatuwaoni. Sijui mlichagua wao watoroke waende huko Kilifi, sijui mlichagua wao wafanye nini, lakini ile mtu naonaga tu akitembea na nyinyi ni MP, na hata wakati mwingine anatuita sisi na tunachoka, kwa sababu ni kama yeye ako na interest zaidi yenu. Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi wakuje pia tusaidiane hii maneno. Ile familia ambayo wanaona mzee anakatalia title, kunawezekana kukuwa na shida, watuambie. Na hata nyinyi vijana, kama unaona kama mzee amekusukuma na kuna kitu unataka, kuja kwa ofisi, enda kwa chief. Na hao machief pia nataka ni wasi for you kwa chief na wenye kuishi, Lazima uhudumie wananchi wenu.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Anastasia Mbetsa Jones.
FixTV, we can fix it.